Wagombea wa CCM wanatakiwa waendelee kuwa watu wanyenyekevu sana, wanyenyekevu sana. Naendelea kusisitiza wagombea wa CCM waendelee kuwa watu ambao kiwango chao cha nidhamu kwa chama chetu cha Mapinduzi kiko juu wakati wote. Wawe watu wa kujishusha, tusianze kujipeleka mbele. Tunataka chama kiketi katika vikao vyake kwa mujibu wa nyaraka zote hizi nimeonyesha, halafu chama kitasema huyo ni mtu bora, mtu hodari, mtu bingwa, anaweza kusimama kwa nafasi hii kwa tiketi ya CCM. Tunataka wana CCM ambao wanaamini kama ambavyo maelezo ya mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli na rais wa nchi yetu amesema, wagombea wanaotaka kugombea kwa tiketi ya CCM lazima wajitathmini. Unajua, usije kutaka kugombea kwa sababu tuna uchaguzi mkuu mwaka huu, maana najua ni watu wengi wengine wanagombea kwa sababu moja ni haki, lakini wanagombea kwa sababu kuna uchaguzi mwaka huu. Tunataka watu ambao wana sababu zaidi ya hizo mbili, kwamba ni haki yako na kuna uchaguzi. Tunataka watu ambao wanatambua Watanzania tunatakiwa tuwawahishe kwenye nchi yao ambayo wameitarajia na wanaitumainia, na hata katika nyaraka zetu za kuonyesha mwelekeo wa nchi hii tunataka kufika huko kwa haraka. Lakini pia tunataka aina ya watu ambao wanafahamu tumechelewa pia, na uongozi wa awamu ya tano chini ya ndugu Magufuli umejinasibu kwa unyenyekevu mkubwa na kuwaahidi Watanzania kuwaharakisha tufike huko mapema ambako wote tunataka tufike, taifa ambalo haki kwa Watanzania wote tuko sawa, tunapata stahiki zetu, tunaweza kuishi na kupiga hatua nzuri, na kila aina ya uwezeshaji iko karibu na wewe, na tunaweza tukaishi kwa furaha na amani kama ambavyo pia Mungu alikusudia iwe hivyo katika nchi yetu.